Wao wakafika mahali wakajikataa, wakaona kwamba hawawezi kuolewa tena, wakaona kwamba wao ni hopeless, maisha yao hayawezi kuendelea tena. Unajua, kukaingia simanzi ndani yao, kukaingia hali ya kujikataa ndani yao, kukaingia hali ya kuto kujikubali tena. Mimi nakwambia usije ukaruhusu roho ya namna hiyo, hata kama kuna makosa alitendeka. Oh, ziko rehema kwa Bwana. Hata kama ulizalishwa, unajua, kwa bahati mbaya ukutegemea, mimi nakwambia ondoa hali ya kujidharau, ondoa hali ya kujikataa, ondoa, unajua hata kama umekataliwa ndani yako, oh, jitie nguvu kwa Bwana. Simama, mwambie Bwana, nilikosea sawa, lakini ninaomba rehema zako, ninaomba nijipange upya, ninaomba unisimamishe upya, ili tuweze kuleta mafanikio na ustawi katika maisha yetu yaliyobaki huko mbeleni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu waliozalishwa wakaachwa hapo, wakakataliwa hapo, na wao wenyewe wakajikataa na maisha yao yakaharibika namna hiyo. Hapana. Liko tumaini kwa Yesu Kristo, kwa wote waliotendewa ukatili, kwa wote waliotendewa madhara, wakaachwa, wakakataliwa, bado iko nafasi kwa Yesu kuwarejesha na kuwaimarisha tena upya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huna haja ya kukata tamaa, kwa sababu wengine wamefikia mahali pa kuapa kabisa kwamba mimi sitakaa niolewe tena, mimi sitampenda mwanaume mwingine tena. Hapana, hiyo nayo sio roho ya kimungu, unajua. Wanawake waliwekwa, ukipata mwanaume unaolewa. Usije ukamlaani mwanaume yoyote, kwa sababu wamewekwa kwa ajili yenu na sisi tumewekwa kwa ajili yao. Akitokea amekuja, mpokee. Bwana asifiwe sana. Katika utaratibu ambao Mungu ameukubali, kwa sababu neno la Bwana linasema kwenye Zaburi ya 147 mstari wa 3, Bwana huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Mungu anachotaka ni moyo wako uliopondeka, kwa sababu yuko tayari kuganga jeraha zako ndani ya nafsi yako. Bwana asifiwe sana. Isaya anasema sura ya 43 mstari wa 4 mpaka wa 5, anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhaniwa ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Vidonda, maumivu ya moyoni, majeraha ya moyoni, unajua yanatengeneza ngome. Yanatengeneza ngome. Unapokuwa na vidonda, unapokuwa na majeraha ya moyoni, yanatengeneza ngome huku ndani. Na ngome ni aina ya imani au mitazamo inayojiinua juu ya elimu ya Mungu ndani yako. Ngome ni ile hali ya kujihami huko ndani, inalinda kitu fulani. Kunakuwa na hali ya kujihami huko ndani, kuna kitu kinalindwa mahali hapo. Kwa hiyo vidonda, majeraha yanakutengenezea mitazamo, unajiona kwamba hufai, unajiona wewe ni mtu wa kukata tamaa, unajiona kwamba huna thamani. Hizo ni ngome, na zikishakaa hapo, hata mtu angekuonyesha thamani namna gani, huwezi kujiona wa thamani. Sasa mtu anapopata majeraha au maumivu ya kukataliwa, kuna tabia huwa zinazaliwa. Mtu anapopata majeraha, unajua unapokataliwa unapata majeraha ndani. Kama tulivyoona kwa Tamari, kama tulivyoona kwa Daudi, unapata majeraha ndani kwamba wamenikataa, wananipiga mawe, wamenifukuza. Yaani huelewi, unaweza ukachanganyikiwa. Mume niliyempenda ananikataa, mke niliyempenda ananikataa, ndugu niliyowahudumia wananisaliti. Yaani unachanganyikiwa. Kwa hiyo kuna kuwa na majeraha, kuna kuwa na vidonda, kuna kuwa na uchungu, kuna kuwa huko ndani kuna kuwa na vitu. Kwa hiyo kuna tabia huwa zinazaliwa. Tabia ya kwanza ni self rejection. Mtu hujichukia yeye mwenyewe. Yaani unakataliwa, unapingwa, unapingwa mpaka shetani Sasa ndani yako self rejection, wewe mwenyewe unajikataa, na ndio lengo la shetani. Wewe mwenyewe unajikataa, hujikubali, kwa sababu unakaa unafikiria unasema, au labda hao mabwana wako sahihi mimi? Hivi mimi ni mjinga kweli? Hivi mimi sifai kweli? Hivi mimi ni mbaya kweli? Hivi mimi ni taila kweli? Kwa hiyo yale maneno yote waliokusemea yale, unafika mahali wewe mwenyewe hujikubali tena. Hujikubali tena kama unatosha kwenye hiyo ndoa. Na kama hujikubali kwenye hiyo kama hujikubali kwenye hiyo ndoa, ni matatizo. House girl tu akipika chakula, baba akasema chakula kizuri, atakoma huyo house girl. Atakoma. Kisa nini? Baba akasifia chakula cha house girl. Mama hujikubali. Hujikubali. Utaanza tu kumfrustrate yule, vitu vya ajabu ajabu tu, unamkaribia karibia tu, kumuonyesha kwamba na yeye ni si kitu, si kitu. Unamfrustrate. Lakini shida sio yeye, shida ni wewe. Self rejection, hujikubali. Hujikubali. Ukiona mume wako kasimama tu na wasichana wengine wengine huko, unafikiri kwamba self rejection. Kuna lecturer mmoja mahali fulani, mke wake alikuwa hana elimu ya kutosha, lakini yeye alikuwa na elimu kubwa. Sasa mwanamke akapata ile roho ya kukataliwa, piga kulia, kushoto, nyuma, mbele, mpaka yeye mwenyewe akajikataa. Mme wake sasa anapata function, unakuwa na function, sherehe sherehe kule ofisini, wanaalikwa na wake zao na nini, akimwambia mke wangu twende, mama hataki. Nini? Self rejection. Naambia wewe nipeleke kwa wake zako huko. Wake zangu vipi? Wafanyakazi wenzangu wale? Njoo tu waone na ujigambe kwamba mimi ndio mume wa fulani, na wewe ujimwambafai pale ujionyeshe. Unaogopa nini? Unakuwa mnyonge mnyonge, Kwa sababu kinachomweka mwanamke ndani sio usomi wake. Sio usomi wake wala kitu chochote. Hapana, hapana. Yako mambo ya kimungu yanayomfanya mwanamke awe mwanamke hapo ndani. Kwa hiyo mama alijikataa yeye mwenyewe mpaka anaogopa wale wafanyakazi wa kike wa mume wake kule. Anasema unanipeleka mimi kwa mahawala zako. Sio mahawala, ni wafanyakazi wenzangu. Shida yako wewe hujikubali. Ni shida. Ni tatizo. Na shida tu labda watu walimwambia kwamba wewe huna elimu, huna nini. Kwa hiyo hiyo ikamuingia mpaka yeye mwenyewe akawa na yeye anajichukia. Mimi nakwambia una elimu au huna elimu, wewe ndio mke wa huyo baba. Yaani jimwamba fai, jimwage mwage kabisa. Wengine wote waliosoma hawakuonekana, lakini wewe usiosoma ndio ulioonekana, na ndio Mungu amekupa fursa. Kwa nini usijimwage mwage? Unajua? Kwa nini usijimwage mwage? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Glory be to God. Yes. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa kujichukia anajiona hakubaliki. Mtu anajiona hakubaliki, anajiona hatoshi, anajiona hathaminiki, anapata mawazo ya kujiua, mawazo ya kujikataa. Kwa nini? Kwa sababu watu wamemkataa na yeye mwenyewe anajikataa. Ndio maana unaweza ukaona kwenye ndoa mkipishana kidogo tutasema mimi naondoka, mimi nakwenda. Unaondoka unaenda wapi? Wewe hujikubali. Ungekuwa unajikubali kwamba wewe ni wa hapa, hayo maneno huwezi kutamka, huwezi kutamka. Hayo ni maneno anayotamka mtu ambaye ameshajikataa, mtu ambaye amejichukia. Matatizo yapo, shida zipo, wewe unaondoka unakwenda wapi? Maana yake anasema kwamba mimi ni wa thamani, nimestahili kukaa hapa, niko hapa, haondoki mtu.
Kwa sababu thamani yangu iko hapa. Mtu huyu anatafuta kujibadilisha ili aweze kukubalika. Mtu aliyejichukia, amekataliwa, amejichukia, kwa hiyo anatafuta kukubalika. Kwa hiyo anakuwa na tabia. Wewe angalia, wanasaikolojia wanasema ukiwaona wale watu wanaojiposti sana kwenye mitandao, kidogo tukajiposti kajiweka, kidogo tukajiposti kajiweka, wale wana roho ya kukataliwa, self rejection. Kwa hiyo anajiposti posti ili apate watu wa kumkubali, kwa sababu ndani yake ameshajikataa. Kwa hiyo anataka kukubalika, anataka kukubalika. Lakini vinginevyo, mtu unayejiamini, mwenye akili zako timamu, huwezi kujirusha rusha kwenye mitandao ovyo ovyo kila wakati mitandao. Hiyo ni kwa mujibu wa wana saikolojia. Atajiposti mara kakaa hivi, mara kavaa nguo hii kakaa hivi, mara sijui kafanya nini, watu wamuone tuambie, shoga yangu leo uko vizuri, shoga yangu leo, yani ndio wanataka hiyo. Kwa sababu wamejikataa. Yaani wewe kuambiwa kwamba uko yani wewe huwezi kujijua uko vizuri mpaka uambiwe na mtu. Unatakiwa ujielewe wewe mwenyewe kwamba mimi niko vizuri. Nimeambiwa au sijaambiwa? Mimi niko vizuri Bwana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Haleluya. Maana yake ukingoja kuambiwa na kama huambiwi, utachanganyikiwa. Utasema hivi watu wananionaje? Hivi ndio utaanza kujiuzauza kwenye mitandao. Wewe jikubali Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Labda kwa leo niishie hapa, nyingine nitakupatia kesho tunapomalizia. Haleluya. Mtu anayejikataa, mtu anayejichukia ana vituko sana. Hawezi kuwa na utulivu. Hawezi kuwa na utulivu. Hawezi kuwa na utulivu. Hata ungemfanyia kitu gani, kwa sababu tayari yeye hajithamini. Tayari yeye anajichukia. Hata ungemheshimu namna gani, ukimfanyia kitu kidogo tu, tafsiri yake kwako unanidharau, makosa ni ya kawaida. Kwa nini tu unakimbilia kudharauliwa? Wewe mwenyewe umejidharau. Ndio maana unahisi kwamba kila mtu akifanya chochote kile kwamba amekudharau. Hapana, hapana. Nataka nirudie tena. Yaani ukiona mtu, unajua wanadamu tumeumbiwa makosa madogo madogo, Watu wanafanya tu makosa. Huwezi ukakaa watu wasikukosee. Kwa hiyo kila ukikosewa unanidharau, kila ukikosewa unanidharau, ujue huyo mtu ana shida, ameshajikataa, amejichukia, hajikubali, yeye mwenyewe ameshajidharau. Kwa hiyo kabla watu hawajamdharau, yeye alishajidharau. Kwa hiyo mtu akimkosea kidogo tu, tafsiri yake kwamba ananidharau kwa sababu mimi sina elimu, ananidharau kwa sababu mimi sina pesa, ananidharau. Kumbe amejikataa yeye mwenyewe tayari. Hayo mambo yanamtesa kwenye akili yake. Kwa hiyo ukimfanyia kitu kidogo tu bahati mbaya, kwa sababu sina pesa, kwa sababu sikusoma. Mbona una shida wewe? Yesu akukomboe kwa jina la Yesu Kristo. Komboka. Bwana asifiwe sana. Wewe watu wa kudharau, una yaani kuna kitu gani umenidharau? Kuna kitu gani? Kuna kitu gani? Shida hujithamini kwa sababu ya roho ya kukataliwa imekutengenezea mazingira ya wewe kujichukia, ya wewe kuto kujikubali. Kwa hiyo kila kinachofanyika kwako unatafsiri kama umekataliwa, unatafsiri kama umedharauliwa, lakini shida ni kwenye nafsi na moyo wako. Bwana Yesu akuponye. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Simama kwa miguu yako. Ninahitaji kuona mtu anayeweza kwenda mbele za Bwana.